Yanga yampa miaka miwili winga wa Afrika ya Kusini. Bwana, kwa taarifa tu ni kwamba winga kutoka Afrika Kusini ambaye alikuwa anakipiga katika klabu ya Marumo Gallants, Skudu Makudubela ni miongoni kati ya nyota ambayo inasemekana Yanga wamekamilisha kila kitu na kumpatia mkataba wa awali wa miaka miwili kwa ajili ya kujiunga na klabu ya Yanga. Skudu Makudubela ni moja kati ya wachezaji ambao amekuwa ni kipenzi cha mashabiki wa Yanga kulingana na aina yake ya soka la burudani. Kwa wale ambao wanafahamu mpira wa Kiafrika Kusini unaoitwa Shibobo, watakuwa basi wanafahamu nini namaanisha, kwa maana ya kwamba Bernard Morrison wakati anatua nchini alianza kucheza mpira huo ambapo aliganda juu ya mpira, lakini inaelezwa mwalimu wa Bernard Morrison ambaye amemfundisha aina hiyo ya mpira si mwingine bali ni huyo mchezaji ambaye Yanga wanataka, ambaye Yanga wamekamilisha usajili wake kwa mkataba wa miaka miwili kwa maana ya Skudu Makudubela. Skudu Makudubela alikuwa anapiga ndani ya Marumo Gallants na walikutana na Yanga katika ile michezo miwili ya hatua ya nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Yanga walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao mawili kwa bila katika mchezo ule wa Afrika Kusini. Lakini pia hata hapa Tanzania Yanga pia waliibuka na ushindi wa mabao mawili kwa bila, jambo ambalo liliipa watu mashabiki wa Yanga walipata nafasi ya kumshuhudia Skudu Makudubela. Lakini pia nyota huyo mara baada ya mchezo kumalizika alionekana akivalia jezi ya Yanga, jezi ya wananchi ya Yanga na kucheza mpira, jambo ambalo watu wengi wanaamini kwamba mchezaji huyo anafaa kutua ndani ya Yanga kulingana na aina yake ya mpira wa burudani, mpira wa kuburudisha, enjoy soka na Skudu Makudubela. Lakini pia Engineer Hersi Said mara baada ya kwenda kule Afrika Kusini na kufanya mahojiano katika moja ya kituo kikubwa kule nchini Afrika Kusini, aliweza kuweka wazi kwamba amekamilisha usajili wa mchezaji mmoja mkubwa kutoka Afrika Kusini. Watu wakawa wanajiuliza huyo mchezaji ni nani? Maana walimuona labda pengine wangemsajili Langa Piniel Chivaviro, lakini Chivaviro yeye tayari amesha saini na Kaizer Chiefs. Hivyo mchezaji mwingine ambaye anahusishwa kwa kiasi kikubwa ni huyo Skudu Makudubela, kwa kuwa tayari huyo mchezaji ameshasajiliwa na klabu ya Kaizer Chiefs, Langa Piniel Chivaviro ambaye Yanga alikuwa anamtaka. Hivyo watu wanajaribu kuangalia ile kauli ya Rais Engineer Hersi Said ya kumsajili mchezaji mmoja kutoka Afrika Kusini atakuwa ni nani? Skudu Makudubela ndiye anayetajwa kuwa mchezaji ambaye Yanga wamemsajili kutoka nchini Afrika Kusini. Mwananchi, unauonaje usajili huu wa Skudu Makudubela kutua ndani ya Yanga? Shusha komenti yako hapo.